أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم وبياكم وجنة فردوس مثواكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى وبشرى للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك ما قال ربنا جل جلاله من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قال صلى الله عليه وسلم: تداووا يا عباد الله، فإن الله تعالى لم يزل داء إلا فيه دواء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، أحييكم بالتحية من عند الله جل جلال، وهو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka sasa wallahi la zilna ahyaan, tunapumua, tuna neema, tumetoka katika Eidul Mubaraka, tumetoka katika Eidul Fitr. Mwenyezi Mungu tunamuomba atudumishe na furaha daiman wa abadan kama tulivyokuwa na furaha ndani ya Eid. Lakini tuchukue mazingatio ndani ya Eid, tuliungana, tulikaribishana, tulipendeza, tulikula vizuri, tuliwastarehesha watoto wetu au wana wetu. Basi ni funzo siku zote Muislamu ni siku za furaha, siku zote Muislamu ni siku za amani. Basi insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu tunamuomba maisha yote siku zote atujalie kuwa na furaha. Ama leo wapenzi watizamaji, na kilma tawajiz na maneno machache kabisa ambayo inshallah nataka kuzungumza pamoja na nyinyi. Wallahi mbele yangu nina hadia, mbele yangu nina zawadi, tena zawadi za aina yake kabisa. Unaona mbele yetu kuna dawa hizi ambazo dawa hizi kameramani nafikiri ametuonesha ni takriban chupa 7. Kuna dawa inaitwa Alqawiyul Awwal, kuna dawa inaitwa Tahlilul Bawl, kuna dawa inaitwa Shullat, kuna dawa inaitwa Majradam, lakini kuna dawa inaitwa Sayyal Asqam, kuna dawa inaitwa Shajaratan Yaqatin, lakini kuna dawa inaitwa Majmua al-Amrad. Japo kuna chupa ndogo inayoitwa Juruhia bado sikuielezea, lakini niseme Niazimeni, airuni adhanan wa'iyatan wa quluban khashi'a, niazimeni masikio sikivu na nyoyo zingativu, asa kheri ikapatikana saada na faraja. Jambo la mwanzo, hizi dawa ni tofauti kabisa, zinafanana chupa tu na urefu, lakini miti yake ma baina samai wal ardhi, miti yake haifanani hata kidogo, hata kwa bahati mbaya haifanani kabisa. Na kila dawa ina natija yake na ina faida, na leo nimezileta kwa maksudi mbele yenu kwa sababu alhamdulillahi rabbil alamin, ni dawa nzuri sana hizi. Dawa hizi nilipangilia vizuri, lakini fundi mitambo kashanivurugia kwa sababu zilikuwa zikianza chini lakini pia kuja juu. Tayib, dawa ya kwanza nitakayoanza nayo ni dawa ya maradhi khatar, amradh AIDS, HIV, upungufu wa kinga mwilini, maradhi ya ukimwi, min sayyi al-asqam, ni katika maradhi ambayo ni mabaya mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tusikate tamaa, tusaidiane katika tiba, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi ila yana dawa yake. Kwa hiyo hata maradhi ya ukimwi nayo ni miongoni mwa maradhi, lakini wala si tafsiri kama wanavyofasiri watu kwamba maradhi ya ukimwi ni maradhi ya laana. Hakuna maradhi ya laana, japokuwa iko ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakifanya mambo matano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapelekea adhabu za namna tano. Miongoni mwa hayo wakikithirisha alfawahisha. Alfawahisha ni uchafu, ikikusudiwa zinaa na liwat, yani watu kufanya tendo la ndoa bila ya ndoa, ama watu kuendeana kinyume cha maumbile, mume kwa mume. Wakikithirisha, hii ndio inaitwa fawahisha. Mwenyezi Mungu hapo ataletea maradhi ambayo waliokuwa kabla yao hawajapatikana na maradhi hayo. Ni kweli leo hii kupitia kujamiiana kumesababisha maradhi ya gonoria, maradhi ya kaswende, maradhi ya UTI, lakini maradhi ya fungus, lakini maradhi ya HIV ya upungufu wa kinga mwilini. Na ndio maana tunahimiza watu watumie sana maziwa ya ngamia, kwa sababu maziwa ya ngamia yana vitamins nyingi, lakini pia yanasaidia kuzuia maradhi yanayopatikana kwa njia ya kujamiiana. Na hivi sasa asilimia 70 duniani kote hivi sasa wanatumia sana maziwa ya ngamia. Alhamdulillah. Maradhi haya hatukusema sisi tayari tuna dawa yake ya moja kwa moja, lakini insha Allah tunamtegemea Allah kwa hisani yake atuletee dawa. Ila kuna baadhi ya miti ikichanganywa, mfano jani la mgomba la aina ya kisukari ama aina ya kijivu, likichanganywa na mimea kama kivumbasi dume na mzumbasha, basi unapata kitu kama hiki. Basi alhamdulillah, ikiwekwa na haba sauda, ni vitu vinaongeza CD4 kwa kiasi kikubwa sana. Dawa hii kwa wale wenzetu ambao wamepata maradhi haya, nimeona kuna mmoja alikuwa dhoful hal, ashafikia stage 3, madonda yamemtoka kakonda sana. Basi nilikuja kumpatia dawa hii, Mwenyezi Mungu akamwamsha. Kwa hiyo kwa CD4 inaongeza, na sijasema inaponyesha moja kwa moja, kama itakuponyesha wallahi ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, na yutihi man yasha min ibadi.
Na Allah hukusua fadhila zake kwa ampendaye katika waja wake. Lakini nakunasihi ndugu yangu Muislam, na aso kwa Muislam na Mtanzania mwenzangu na binadamu kwa ujumla kote duniani, wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa mitihani hii waendelee kutumia dawa za hospitalini, lakini na dawa za mitishamba katun wasiwache, na hususan pia zina mkono wa Mungu ndani yake, kwa sababu zinapata dua, zinapata visomo. Inshallah laalla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakusaidia maradhi. Kwa hiyo nakualikeni pia kutumia madawa kama haya kwa sababu ya maradhi hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaondoshe inshallah. Maradhi ya pili mabaya mno ambayo nayo tumepata dawa yake ambayo haina side effect ni maradhi yanayoitwa diabetes, amradhu sukar, diabetes, maradhi ya kisukari. Ni maradhi mabaya haya, ni maradhi ambayo kongosho kwa hakika imefeli, imekufa, haiwezi tena ku resistance kiwango cha sukari. Kwa hiyo sometime inashuka au inapanda na mara inaongeza pressure na watu hufariki kwa hilo. Na maradhi ya sukari yakija yanaleta taathira nyingi mwilini, na leo ni maradhi mama, leo yanasumbua kila kona ya dunia. Chanzo chake mawazo, chanzo chake kula hovyo kumesababisha kuleta maradhi mabaya kama haya. Maradhi ya sukari yanasababisha baba hawi baba wa sawasawa, na hata mama hawi mama wa sawasawa, hususan katika mambo ya ndoa. Maradhi ya sukari humsababisha mtu kukojoa hovyo, kulala hovyo, lakini kuchagua vyakula haenjoy tena. Ni maradhi mabaya, ni maradhi watu wengi yamewabeba. Ya lal asaf, dunia yetu ya leo mpaka watoto wadogo wameshikwa na maradhi ya sukari. Wallahi, kuna mmea unaitwa karoti pori. Ni mmea jina lake limenitoka kwa sasa, lile jina lake la kizungu, lakini alhasil mti huu ni mti ambao kwanza unaondolesha sumu, mpaka ile sumu kwa yule mtu ambaye ameng'atwa na nyoka. Yule mtu ambaye ameng'atwa na nyoka, basi akitumia mti huu ile sumu inatoweka. Kwa hiyo kazi yake ni kutibu kongosho na kuondosha sumu, na ile maradhi ya sukari sio kuishusha au kuipandisha, ni kuondosha kabisa maradhi ya sukari. Dozi yake hii inakuwa lita 2 na unywaji wake umeandikwa ni kwa wiki unakunywa kwenye kikombe cha kahawa, kitu kama hicho. Alhamdulillah, na wengi wengi imewasaidia sana. Raia kutoka Kenya imewasaidia, Ulaya, na watu wengi wamehitaji na wameipenda dawa hii. Ni dawa baridi, haina uchungu, imekaa utafikiri dafu shakli yake, lakini mashaallah mashaallah. Na vile vile na dua inaendelea ndani yake, na ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie watu wapone maradhi ya sukari kwa dawa mbalimbali watumie, pamoja na hii, na washauri wasiwache. Ni dawa ya kiasili kabisa, ni dawa iliyokuwa nzuri. Lakini dawa nyingine ni dawa ya ajabu zaidi. Zamani tulitengeneza dawa inaitwa Juruhia kwa ajili ya maradhi ya saratani, maradhi ya kensa, amradhu saratani. Maradhi haya ya saratani au maradhi ya kensa, wallahi ni maradhi yanatisha. Huku tuliona ukimwi, maradhi mabaya hayana nafuu, tukaona sukari mtihani, hapa tumekuja kwenye kensa. Haya yote maradhi ya kutisha. Mtu yoyote ambaye ana haya maradhi katika hizi dawa tatu yamemtembelea, hana raha wallahi katika maisha yake tamam. So hii dawa imefanya vizuri sana na bado tunawashauri watu kuitumia, lakini alhamdulillah kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala, nimepata majani mengine mazuri mno, na nimeona kama sehemu kama India majani haya pia wanayatumia kwa ajili ya dawa ya saratani. Ni madawa yamekuja kwa jina la kitaalamu ambayo katika Google pia wameandika sana majani haya. Wallahi leo nimekuja mufajaa, yani fajaatan ghafla, lakini angalau ningekutajia lile jina lake la kitaalamu ungesachi, tungewasaidia ndugu zetu ambao wana kensa za matiti, wana kensa za shingo ya kizazi, wana kensa za damu, wana kensa za macho, wana kensa za ngozi, wana kensa za koo, wana kensa za ulimi Na watu wanaondoka kwa maradhi mabaya, wana cancer, prostate cancer, tezi dume. Basi haya majani alhamdulillah, sipendi kutaja watu, lakini kuna watu niliwasaidia hii dawa wakaishukuru kweli kweli, na haijawahi kutokumpa nafuu mtu dawa hii. Lakini kuna mmoja tu nilimpatia hii dawa akasema maumivu yanapungua, lakini hayaachi. Unajua saratani inauma sana. Baadaye Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata majani haya, nilimpatia chupa tatu, akanaambia alhamdulillah shekhe, hii tena eti hataki. Anasema hii imemuondoshea maumivu, na alikuwa anatokwa kwenye kidonda chake harufu mbaya kabisa, na huyu kashafanyiwa mpaka mionzi, lakini wapi, basi mpaka leo bado anaishi, na anasema anamshukuru Allah, anamtegemea Allah. Baada ya Allah viumbe vyake iki hapa. Basi ni dawa ambayo nawashauri wale watu ambao wametatizika na maradhi ya saratani watumie zote hizi mbili, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa al-afia, na dua ndani yake ziko. Dawa nyingine ya maradhi mabaya niitangulize hii hapa. Haya ni maradhi mabaya. Haya ni maradhi ya saktatu dimaghia, maradhi ya stroke, maradhi ya kiharusi kwa wale watu ambao wamepooza upande wa kulia, amepooza upande wa kushoto, amepooza mkono mmoja, amepooza mwili mzima, mtu hataharak tena, ghafla tu kaishiwa na nguvu, kapooza chooni, kadondoka barabarani, alipolala usingizini kaamka mdomo umeenda upande. Ni vizuri akatumia hii dawa Shullati. Ni majani mazuri ambayo haya mtu akiyatumia biidhnillah yanamtilia nguvu, yanaamsha mishipa ile iliyokufa. Japokuwa hii ina dawa za kuambatana nazo, ina dawa wenzie kama nne, miongoni mwao za kuchua, za steaming, za kufukiza. Hii imekuja kama intro tu, japo akitumia hata hii pia inaweza ikamsaidia. Ile mtu ambaye amepata kuvuja damu kwenye ubongo, so ya stroke, kichwa kimevimba, mguu umevimba, basi atumie dawa kama hizi, inshallah zitamsaidia. Lakini pia dawa nyingine kwa umuhimu wake mkubwa, dawa nyingine kwa umuhimu wake mkubwa, wale watu wenye ngiri maji, wenye busha, yule mtu ambaye ana maradhi ya busha, yani mtu mwenye ngiri maji, basi akitumia dawa hii itamsaidia mambo ya ngiri, na Mwenyezi Mungu aweza akamjalia akaondokana na mtihani wa ngiri bila ya kupasua. Kwa hiyo pia hii dawa hii tunamshauri atumie. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Lakini pia maradhi mengine ya hovyo yanasumbua watu sana. Haya ni maradhi ya UTI, urinary system, maradhi ya uchafu wa mkojo, tahalilul baul. Maradhi ya UTI ni maradhi yanayoleta homa, ni mtu akikojoa mkojo wake unawasha, unauma kwa mume na kwa mwanamke, hana raha, na inaita kizunguzungu, inaita maradhi mengi. Hii ni dawa ya mkundekunde. Sasa dawa hii alhamdulillah, mtu akiitumia pia inamsaidia kwa kiasi kikubwa mno. Ni dawa njema, dawa ya UTI. Lakini dawa yetu ya mwisho ni Alqawiyul Awwal, ni kwa sababu ya wale kina baba ambao pawa zao zimepungua, mambo ya kitandani hawayawezi, basi huu mmea umechanganywa ndani yake mshushu wa mbuzi tunaita kwa kule Tanga, akitumia hizi zitamsaidia sana. Na zote hizi ndani yake dua zipo, na wewe tunakuambia tumia, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Allah ndo shafi. Kwa hiyo mimi nasema inni la ashfi ahadan innama yashfi Allahu ta'ala fa inna amanta billahi jalla jalal da'awtu Allaha an yashfiaka. Mwenyezi Mungu atakupa shifa, Mwenyezi Mungu atakupa shifa, utapona kwa hakika kabisa. Na mimi nasema bismillah yabarika min kulli da'in yashfika wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri kulli dhi ain. Allahumma rabbin nas wa dhhibil bas washfina ya rabbi anta shafi la shifaa illa shifauk shifau la yughadir saqaman wala alaman wala dhanba. U'idhuka bikalimati llahi tama Wa min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lamma. Allahumma ibtil hadha sihra biquwwatika ya jabbaru samawati wal ardh. U'idhuka bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Al'ana khaffafa Allahu ank fasayakfikahum Allahu wa huwa as-sami'ul alim. Mwenyezi Mungu akujalie ukipata dawa hizi, dada yangu, kaka yangu, shemeji yetu, mjomba wetu, dada yetu, baba yetu, mama yetu, na yoyote bila kujali dini yake, taifa lake, Allah akupe shifa ya moja kwa moja. Shukran lak wa jazakallahu khairan ahsana aljazaa wa jazani wa ila liqa.